Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na afya nzuri pamoja na kukutana nyinyi leo. Na tunapozungumzia sports ina upana wake. Na wachezaji ambao unachagua kufanya nao kazi ni wachezaji ambao mara nyingi tunakutana na familia. Na tunapokutana na familia hauwezi kumsainisha mchezaji kumsimamia bila kupata ushirikiano na wazazi, kwa sababu mpira na ni shule ambayo tunasema ni shule ya ni tofauti na tunapoingia darasani form 1 mpaka form 4 kwenda degree. Lakini football naye ina misingi yake, ina namna hiyo inataka kufanana. Lakini kwa upande wangu namna ya kuwapata wachezaji ni ushirikiano wa wazazi na pamoja na vituo ambao nimewahi kupita mimi kama mchezaji. Ambavyo ni hapa Tanzania nilipita TFF 2012 13. Baadaye nikapata nafasi ya kwenda kujiunga na Kumuyange daraja la pili iliyoko Ngara. Baadaye nikatimkia Burundi. Kwa hiyo nilijifunza namna ya kuwahandle wachezaji na kuwatafutia fursa mbalimbali nje ya Tanzania na nje ya Afrika. Kwa hiyo nilijifunza vingi kupitia management mbalimbali ambazo nimekutana nazo nikiwa kule. Kwa sasa hivi tunajaribu kuiteka Afrika kwa kupitia academy ambayo nilianzisha hapa Tanzania, ambayo haina muda mrefu sana, lakini imewasaidia wachezaji wengi sana wa Tanzania kwenda nje na wa nje kuja hapa. Kwa mfano mdogo tu, tuna academy ambayo tunafanya nayo kazi AFP kwa Cameroon, makao makuu ya Cameroon ya Hunde, ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa ukaribu sana. Ambao tumepokea wachezaji kama 6 hapa Tanzania na sasa hivi wako Ufaransa wanacheza daraja ya kwanza, daraja la pili. Kwa walipitia All Star kupitia mkataba ambao tuliingia nao. Kwa kupitia hizo contact ambazo tunafanya nao kazi Nigeria, Burundi na Uganda. Kwa hiyo zimekuwa zikisaidia sana wachezaji ambao nawapata hapa nyumbani na kuwapatia fursa nje ya Tanzania. Kwa ufupi ni hivyo.
Okay. Watu unakifanya ili kuweza kuwapatia nafasi katika timu zingine.
Kwanza kabisa ni ushirikiano wa vilabu na mimi moja kwa moja direct. Mimi ninapokuwa nimemleta mchezaji kutoka Kongo aidha Kameruni, na kuwa nishamaliza connection zote za hapa ndani kuhakikisha kwamba anapokuja mimi namwangalia kwa muda mfupi, je, ana uwezo wa kwenda kushindana na wale ambao anaenda kukutana nao? Kwa hiyo ninapoona anastahili kwenda kushindana na wale, mimi ninachofanya ni kumpeleka moja kwa moja. Hasa wachezaji wanaotoka nje huwa wanachukua takriban mwezi au mwezi mmoja kuzoea mazingira na kwenda kwenye hivyo vilabu. Na wanapokuwa wameshindwa kufaulu yao majaribio yao, ninachofanya ni kuwarudisha kwenye kituo changu na kuangalia kwa muda mfupi, kuona kuwapatia fursa kwenye mataifa mengine, sio yale ambao wametoka. Kwa imekuwa ni rahisi kwa upande wangu kutokana na network ambayo nimeiweka hapa Tanzania, na kwa hapa Tanzania ndo inakuwa ndo inaanza kufahamika. Kwa hiyo kupitia nyinyi waandishi na wachezaji ambao na wasaidia wengi ambao ni Watanzania wako nje sasa hivi, yawezekana baada ya kuanza kufanya kazi vizuri, yawezekana mkawaona hapa mkashangaa hawa ndo wachezaji ambao wametoka hapa. Ni wengi. Kwa mfano mmoja, kuna mchezaji ambao nadhani nitawatajia hivi karibuni, yuko nchini Ghana, ni ametoka Tanzania yuko Ghana. Kwa ni amepita kwenye hizi process za kama wenzake wa kuangalia, wamekuja kwenye kituo kwa muda mfupi, baadaye nikaona anafaa kutoka hapa nyumbani kwenda kuonyesha. Na siri moja mwandishi ni kuibie. Nchi za wenzetu ambazo zimeendelea kisoka wamekuwa mchezaji unapofikisha miaka 19, 20, wanaona ni wakati sahihi kucheza kwenye Premier League za kwao, wakiwa wanaamini kwamba ni damu changa, unapokea maelekezo. Ndio maana wachezaji wengi unashangaa nje anacheza kwa muda mrefu sana, unamuona kila siku kwenye klabu, unashangaa kwa nini huyo? Ni wanaandaliwa mapema, wanaanza kucheza ligi ngali wakiwa na umri mdogo. Kwa mfano mdogo, mimi nimecheza ligi kuu ya Burundi nikiwa na umri wa miaka 17 kwenda 18, bakisha miezi kama moja kufikisha 18. Kwa niliona na nikaona hii kwetu Tanzania ni ngumu, kwa sababu huku mchezaji utakuta ana miaka 25 anakuambia na miaka 20 ili aweze kupata nafasi zaidi kucheza. Kwa hiyo hii imenisaidia mimi yale niliyopata huko kuwasaidia hawa ingali bado wakiwa wadogo waweze kuonja maisha ya kiprofessional nje ya hapa Tanzania.
Ili waweze kucheza kwa mpira muda mrefu wakiwa huko kwenye hayo mataifa yao.
Okay. Pengine meneja, kwa kumalizia tu, wito wako sasa ni upi kwa wachezaji na wadau mbalimbali ambao wanahitaji pengine kusapoti, unaona kijana ambao anajituma sana katika soka, lakini pia kwa wale vijana ambao pia wanahitaji kujiunga na wewe, kuna kitu utaratibu gani ambao unautumia?
Kwanza kabisa ni mchezaji ambaye anahitaji kujiunga na mimi huwa anafika ofisini ambazo ziko Mabibo, karibu na chuo cha NIT. Anapokuja hapo anapata maelekezo yote na utaratibu. Na mara nyingi mimi nachukua wachezaji ambao wako tayari, angalau ameonja under 17, amecheza under 20, inakuwa kunirahisishia mimi katika soko la kimataifa. Lakini kwa wale ambao wanaanza ni wachanga, wazazi wanawaleta, hasa academy ambazo ziko nje, huwa wanachukua watoto ambao wanasoma. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuendeleza masomo yake akiwa kule. Kwa ushauri wangu kwa aiza academy ambazo zipo Tanzania ni kuhakikisha kwamba unapoanzisha kitu uhakikishe una mizizi ya kutosha ili kuacha kurundikana wachezaji muda mwingi. Academy nyingi ukitembea utakuta watoto 500 wapo miaka yote, ukienda unamkuta yule yule tu. Kwa hiyo ni kujaribu kutengeneza network. Pia nazikaribisha academy ambazo zinahitaji kufanya kazi na mimi kuja tushirikiane ili kuhakikisha tunaliinua soka la Tanzania na kuhakikisha watoto wetu tunakuwa nao wengi ambao ni professional player hapa nyumbani Tanzania, na si tujivunie wachezaji wakubwa ambao wanacheza nje ya hapa Tanzania.
Nakushukuru sana.
Asante sana.